Sasa hebu msikie, kama iko mtu amepitia kwa tabu kwa sababu ya kuunga Sifuna mkono, ni huyo Osotsi mnaona. Hawa mnaona hawa wamekuja juzi, hawajakula tabu kama mimi. Yeye amefukuzwa ODM kama SG, mimi nikafukuzwa kama deputy party leader, na muliona kule Kisumu mimi kiongozi wenyu mwenye nimechaguliwa walinitoa damu kule Kisumu kwa sababu ya Edwin Sifuna, kwa sababu ya kutetea nyinyi. Sasa mimi nataka kusema hivi, wakati tulikuwa hapa Kakamega walisema Sifuna ni moto wa karatasi. Tumezunguka kaunti 16, moto imeanza kuwachoma. Ruto anachomeka. Sasa kwa kuchomeka amebabaika, amechagua wazee wetu watatu. Mzee wa kwanza Atwoli, mzee wa pili Mudavadi, mzee wa tatu Wetangula, mzee wa nne Oparanya. Ati amewaambia wakuje hapa waanze kudharau kijana yenyu. Wanasema ati yeye ni mtoto, yeye hana pesa. Na sisi tunasema Sifuna hata kama ako na hana pesa, tutampatia nini? Tutampatia nini? Mnajua hiyo paybill? Mnaijua? Jambo la pili, Kakamega, weekend hii tumekuwa tukitembelea constituency zetu. Tulianzia kule Busia, tumekuja hapa na tumeamua tutatembea constituency zetu 38, alafu tutembee kaunti zingine Kenya. Ikifika Disemba, mkutano ya ukweli, mkutano kubwa ya kutawaza Sifuna itafanyika hapa Kakamega. Itafanyika hapa Kakamega. Mzee Atwoli, umesema utaweka mkutano yako 26 Disemba. Hiyo ndio siku tunaweka mkutano ya Sifuna. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema ndio? Sasa hii chama inaitwa ODM. Sisi tunataka kama umebaki huko, leo ni siku ya kuondoka huko, kwa sababu hii chama imetudhulumu sana, hii chama imetudharau sana. Na sisi Waluhya, ukitema mate huwezi ukalamba hiyo mate tena. Mzee wetu Oparanya, mzee wetu Oparanya, tunakupenda wewe, ulifanya kazi mzuri hapa Kakamega, lakini hapana letea sisi mambo ya ODM tena. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nikirudi kwa Mheshimiwa Ruto, Ruto umedharau Waluhya mpaka umechukua PA wako wa ofisi, PA wako wa ofisi ambaye anaitwa Farouk Kibet. Yeye ndiye amekuwa prefect wa wabunge wetu hapa. Kwa hivyo tunaambia wabunge wetu, marafiki zetu hapa, Mheshimiwa Hamala, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Wangwe na wengine, kama mtembei na Sifuna, nyinyi si hamupendi Waluhya. Mnasema aje hapo? Hebu nione kwa mkono juu. Harambee! Na nyinyi pale Vihiga County, najua watu wa Vihiga wako hapa wengi, mjue yule ambaye amesimama na Sifuna na yeye ni gavana mtarajiwa wa Vihiga ni Godfrey Osotsi. Hebu nione kwa mkono. Asante sana.
Aya bana befwe, tulia DJ, tulia sana. Sherehe tutaanza baadaye, si ndio? Leo hatutoki Kakamega bwana, ule ako na shida atuambie. Sasa kwa sababu tuna marafiki kutoka kila mahali, nataka kwa heshima kubwa mnikubalie nimuite seneta wa Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Ay, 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 ay. Ai. Mimi kwa sababu nimeshtuka, Mheshimiwa Sifuna, Ana sina ya kitu ya kusema. Unajua ukishindwa kusema kitu unaingia kwa lugha ya mama ni unaongea. So Wakisii walitumia SMS. Wacha niwaambie vile nasema. Omwana buhonyonka.